Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, karibu Tanzania, karibu kwenye kodi za 255, namaanisha 254 of course, 255, wakati 254 ni pale Kenya, 255 ni hapa Tanzania ambapo of course mzungu aliwahi sana kuondoka kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Ni hapa hapa ambapo Mchina katawala sana na bidhaa zake na kila kitu ambacho kinaenda teknolojia, basi Mchina alianza kufikia hapo, tofauti na wenzetu wa 254 ambako ni Kenya, ambapo wao bidhaa za Mchina wanachia kuzipata kuliko Tanzania. So Tanzania tupata kitu cha Mchina mapema sana kwa sababu ndio sehemu ambapo sisi tunatakiwa tuwe tuna enjoy, si ndio? Acha nikwambie kwamba siku moja Tanzania au lisali moja Tanzania ukikosa bando ni kama umekosa mambo ya miaka 5 ambayo yanakuja hapo mbeleni. So zimetrend story nyingi sana, ukiachana story za kina Sallam SK na kina Babu Tale, kutoa listi za ngoma za wasanii, of course za watu maarufu, za waigizaji ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2022. Kuna hili ambalo lina trend sana sasa hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo wiki hii vimekuwa heavy sana ni pamoja na Harmonize kutrend kwenye sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwenye list aliyoitaja Babu Tale, kuwepo kwenye list ambayo aliitaja Sallam SK, of course kuwepo kwenye list ambayo aliitaja mshikaji mwingine ambaye pia ametaja list yake, si ndio? Acha nikwambie tu kwamba hakuna kitu kizuri kama kufanya kile ambacho unafanya. Kuna mshikaji mmoja alisema zijue sheria 10 za Alpha. Of course kama ni mshikaji wa kiume inabidi uzijue sheria 10 za Alpha. Mtu akiitwa Alpha anatakiwa aweje. So zile sheria 10 zile, basi it's beautiful kama mtoto wa kiume ukazipitia sheria 10 za Alpha. Mimi nakuambia sheria moja tu ambayo inatakiwa ijue, au vibana, sheria moko tu ambayo inatakiwa ijue, sheria moja ya Alpha, au vibana. Anakuambia sheria moja ya Alpha ambayo yeye iko sehemu namba 2, au vipi? Sehemu namba 2, kamwe usitoe mkono ukiwa umekaa chini. Bana, we ni mwanaume, atakujua sheria 10 za Alpha. Ya kwanza hiyo hapo, kamwe usitoe mkono chini kama umekaa chini, ewe mwanaume, si ndio? Harmonize yeye amekuwa akitrend sana kwenye sehemu mbalimbali. Sasa kama kwa vizuri kwamba video vixen wa track ya Amelowa maarufu kama Sophie, of course Sofia, yeye bana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya interviews nyingi sana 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 kwa Dismo Round kwenye media mbalimbali, akiongelea vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vikiongelea ni pamoja na uhusika wake yeye kwenye video ya Amelowa ya kwake Harmonize, lakini pia ni ubora wake yeye akijitofautisha na Kajala kwamba yeye ni msichana mzuri sana kuliko Kajala au vibana. So ni kitu ambacho kimetrend sana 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 huko, kila mtu akiamini kwamba inawezekana Sophie ni mzuri kuliko Kajala, si ndio? Sasa wakati hayo ya kina Sophie yana trend kama yeye ni mzuri kuliko Kajala na ma interview mengi sana, Harmonize ilibidi ajitokeze aongee. Unajua aongee nini? Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliandika vitu vingi sana, si ndio? Miongoni mwa vitu ambavyo aliandika ni pamoja na kwamba kumtaka bidada huyo aache kuongea mara moja kwa sababu yeye alimsaidia kama mdogo wake na wapige kazi na vitu kama hivyo hapo. Vitu vingine havistahili kuongeleka sana kwa sababu anahisi huu si wakati wake sahihi wa kuongea au bwana. Asa acha nikwambie kitu ambacho maybe wewe ulikuwa ukijui au bwana. Asa kama ulikuwa ukijui kitu ambacho kinaongeleka sasa hivi hapa ni baada pia ya yeye Sophie kurudi na kuanza kumjibu ndugu Harmonize huko huko Insta story, ambako Harmonize alijibu kupitia Sophie, lakini Sophie naye kaenda huko huko Insta story na yeye aliandika mambo yake. Of course kaandika mambo fulani ambayo nataka nikusomee hapa. Harmonize alisema yeye kwa lugha rahisi ni kwamba yeye hawezi kutoka na Sophie kwa sababu uume wake hauwezi kuwa kwa Sophie au vibana. So kuna post ambayo ilipostiwa Sophie kwenye akaunti ya Sophie of course ikiandika mdogo wangu Sayana Z akamtagi pale, fanya urudi TZ uchukue, mambo ni mengi bane.
Mtu anajifanya sijaona diki yake. Of course ni kitu ambacho alikiandika Sophie, of course maarufu kama Sophie, Sophie, Sophie kama Sophie au vibana. So hii ni stories na trend kupitia Instagram. Mimi ni Tutuba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.